Serikali imetoa agizo kwa shirika la reli la Tanzania na Zambia TAZARA, kampuni hodhi ya rasilimali za reli RAHCO na wakala wa barabara nchini TANROADS kubomoa nyumba zote zilizojengwa katika hifadhi ya reli na barabara kuu zote nchini.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametoa agizo hilo mkoani Mbeya baada ya kubaini kuwa wapo baadhi ya watu wasio waadilifu wanaoendesha shughuli zao ndani ya hifadhi za miundombinu ya reli na barabara. Tujiunge na mwandishi wetu Egidius Odax mwenye taarifa zaidi.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameanza ziara yake mkoani Mbeya kwa kutembelea daraja la reli ya Tazara lililopo katika eneo la Mbalizi nje kidogo ya mji wa Mbeya kukagua hali ya miundombinu ya daraja hilo, ambapo meneja wa Tazara mkoa wa Tanzania Fuadi Abdalla amemweleza waziri huyo kuwa kuna baadhi ya watu wanafanya shughuli za kibinadamu katika hifadhi ya daraja hilo.
Kuna mtu alikuwa amechukua eneo kwa ajili ya kudevelop, akadivert maji ya mto ambayo ilikuwa yanapita hapa, yakahama, yakatengeneza kozi nyingine. Ukiangalia daraja juu kule, vile vyuma ambavyo vinapita pembeni tumevirudishia vile. Watu wanapanda wanakata vile. Scrap. Worse still, hizi zinazopita kama X chini ya daraja wanazikata na zenyewe. Na kuna mtu alikamatwa akiwa amezinunua garage, naye amehukumiwa kifungo cha nje.
Kufuatia hali hiyo, ndipo Waziri Mbarawa akatoa agizo kwa shirika la reli la Tanzania na Zambia Tazara, kampuni hodhi ya rasilimali za reli RAHCO na wakala wa barabara nchini TANROADS.
Iko very clear. Mnajua kila Tazara imepita hapa kuna mita ngapi zimeelezwa? Mita ngapi imeelezwa?
Mita 30 mwanzo, 50 sheria ya pili.
Sheria iko pale. Lazima msimamie sheria. Msisubiri waziri aje atoe tamko. Ina maana nini kuiko hizi sheria mpaka msubiri waziri? Kama waziri hayupo hamtofanya kazi yenu.
Yanafanyika, ndio maana tunavunja sasa hivi, na ndio maana
Vunjeni ni waone, mnasema mnavunja kwa maneno. Nataka kesho mkavunje.
Katika hatua nyingine, waziri huyo wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ametembelea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe na kusema kuwa kabla serikali haijatoa fedha kuendeleza ujenzi wa jengo la pili la abiria katika uwanja huo, ataunda tume ya wataalamu kuchunguza na kujiridhisha kama hatua za ujenzi katika uwanja huo zilifuata utaratibu. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Egidius Audax, TBC.